Ya hukumu ya moto haitawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa wapendwa mahali hapa, Yesu Kristo ameagiza ujumbe huu tuweze kuwafikishia kwamba lango bado liko wazi.
Amen. Amina.
Lango la safina ya sasa ambaye ni Yesu Kristo bado liko wazi kikusubiria wewe ambaye umekuwa ukizitumikia dhambi kwa muda mrefu, ili kwamba uweze kuingia. Ukishaingia huenda neema itafungwa. Yesu Kristo ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki, hawezi kuhukumu wale ambao hawastahili hukumu. Kwa hiyo ili kwamba aweze kuhukumu, inabidi kwanza haki isikilizwe na kila mmoja, ili kwamba atakayekuwa ameamua kuto kuifuata ndio aweze kuhukumu, aweze kuhukumiwa kwa haki. Kwa kabla hukumu haijapita, kabla ya ule mwisho, kabla ya ile jehanamu ya moto ambako kutakuwa kuteketea na kulia na kusaga meno, kabla hiyo ya jehanamu ya mwisho haijafika, Yesu Kristo anatuagiza mahali hapa kwa ajili yako wewe mmoja ambaye bado ulikuwa ukicheza na dhambi ukidhania kwamba bado uko na muda. Ndugu yangu, muda hauna. Huu ni wakati wa kuingia sasa ndani ya safina ili uweze kuwa salama. Huu ni muda wako wa kuingia ndani ya safina, wa kuachana na uchawi, wa kuachana na ulevi, wa kuachana na uvutaji bangi, wa kuachana na uzinzi, uasherati na kila aina ya uchafu, uingie ndani ya safina. Waliokuwa wachafu kipindi cha Nuhu, katika ile safina iliyokuwa imetengenezwa kwa mti wa mvinje, hawakuweza kuingia. Vivyo vichafu vilibakia, wanyama waliokuwa wachafu walibakia, watu waliokuwa wachafu walibakia, sura zao nzuri hazikuwabeba, umaarufu wao waliokuwa nao mtaani wa kutembea na wake za watu haukuwabeba, haukuwazuia na kifo. Ghadhabu ya Bwana iliposhuka, uzuri wao haukuwa kitu tena. Yesu tunakualika sasa uweze kuingia ndani ya safina kwa kujisafiri kwa habari ya wale wanaoingia ndani ya safina. Kigezo ni kimoja tu, ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akisha kuyatawala na kuyasafisha na kukusafisha kwa damu yake, utakuwa umestahili kuingia ndani yake. Hata ghadhabu itakapoipiga dunia, wewe hautahusika. Hata kama moto utaiunguza dunia, wewe hautadhurika, maana ndani ya Kristo ndimo kutakapokuwa wokovu wa maisha yako. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wako hautakusaidia, mizimu yako haitakusaidia, majini yako haitakusaidia, hakuna uganga wote ule utakaokusaidia kuepukana na ghadhabu ya Mungu.
Amen.
Ghadhabu ya Mungu iliposhuka, walikuwepo waganga kama wewe kipindi cha Nuhu, lakini wote waligharikishwa. Walikuwepo wachawi kama wewe kipindi cha Nuhu, lakini uchawi wao haukuweza kuwasaidia. Walikuwepo malaya na kahaba kama wewe, walikuwa wakijiuza usiku na mchana, lakini ghadhabu iliposhuka haikumwacha hata mmoja, alibakia Nuhu na familia yake. Haleluya!